Wananchi wa shehia ya Uzi Kisiwani wailalamikia serikali kuboreshewa sekta ya uvuvi sambamba na kuwapandishia bei ya mwani na kuboreshewa miundombinu ya barabara, hali ambayo inasababisha kuchelewa kupata huduma za kijamii kwa wakati. Wakizungumza na Zinjibartv, wananchi hao waitaka serikali kuboreshewa miundombinu ya barabara, jambo ambalo limekosekana kwa muda mrefu sasa. Sambamba na hilo, wananchi wa Uzi Kisiwani wailalamikia bei ndogo ya mwani na kuiomba serikali kuongezea bei zao hilo.
Kero yangu, sisi ni wakulima wa mwani, tunaenda kulima mwani sehemu ambayo tunavuka ni sehemu kubwa. Sasa changamoto yetu sisi tunashindwa kuletewa vipando, alafu mwani tunalima tunatumia nguvu nyingi, lakini tunashindwa kupandikiwa bei. Bei yake iko chini ya mwani. Tunalima mwani kilo yake shilingi 600, na mwanzo tumehaidiwa kilo itafika shilingi 2000, lakini bado kilo iko chini. Na hilo ni wanawake, wanaume wanasikitika sana kwa kero hilo, na tena linatusumbua sana sisi vijana. Tunashindwa, hatuna kazi, lakini tunazuia tu kazi yetu hiyo hiyo, lakini tunaumia. Sawa eh? Kwa vile mmekuja leo wafuatiliaji wa jambo hili kero, kwa hiyo tunalitoa vijana kero hili, tunaumia. Halafu tunalia sana na hivi vipando, tunaviomba sana vipando, kwa sababu tunawapakia pale ni kina mama, na kina mama hawana uwezo wa kuweza kuhimili maji sehemu kubwa, sio wote hawana uwezo wa kuhimili sehemu kubwa. Kwa hiyo wakati wakubwa wanatusikia, au nitaomba waweze kutusikia, waweze kutusaidia sisi vipando vya kuweza kuwapandisha ina mama. Matatizo yetu ya mwani tushafikisha sehemu husika, ila walituahidi tu kuwa tutakutendeeni, na kila wanapokuja suala hili unalipeleka haraka iwezekanavyo, kutokana sisi kwetu sisi huku ni kazi kubwa sana mwani, na ina shughuli nyingi sana huu mwani. Na wakazungumza swala moja sio baya, walizungumza mnapokwenda kulima huu mwani kuleta juu, basi jitahidini muweke ndani ya nini, muanike kwenye vikalio, na tukajitahidi kuweka hivyo, lakini bado hawajatupa changamoto ambazo zinazostahiki kibei hasa zaidi.
Mwani huko, lakini mwani kuna kipindi unakuja ukafa usika katika mazingira kama haya tabia nchi au ndio inakuwaje, lakini unakufa. Na hilo moja. La pili, pamoja na kuwa unakufa, lakini na bei tunaomba itononoke kidogo. Bei iko chini sana. Iko chini sana bei. Kwa sababu utakuta kama yule unaitwa kotoni shilingi 1800. Ule spini za miani ule mwembamba ule unauzwa shilingi 600. Sasa utakuta ni machofu makubwa sana. Hizo ndio changa zetu za mwani. Watu wanajitahidi kupanda mwani. Wanajitahidi sana. Vile vile wakulima wana vile vile hawana vyombo vya kuendea, maana unaona kama mbao inabidi uvuke, hatupande mwambao inabidi uvuke uende mbali kidogo. Kwa hivyo tunaomba madau angalau wakulima hususan wanawake wapate angalau madau kwenda kule kwenye konde zao.
Kero zetu bwana, hivi sasa sie tuna shida ya njia. Njia ni kikwazo kikubwa sana kwa kwetu Uzi. Tokea enzi ya zamani wazee wetu wametutolea uchochoro mdogo wa kupita kutumia sie kizazi kinachokuja, lakini serikali kichochoro kile tumekitumia kwa muda mrefu sana, mpaka leo tunatumia kichochoro kile tulichochukua na wazee wetu. Serikali mpaka sasa haijatuona katika njia. Juzi juzi wamekuja watu tukadanganywa, tukaambiwa sijui maana yake, sijui tayari nini, wakaja wapimaji, mpaka leo tunaona kimya. Kwa vile si kero letu bwana, njia kusema ukweli inatupa shida. Magari yanaumiza njia, watu wanaumia kwa njia, wazazi wakati mwingine mtu mzazi anataka kujifungua, shida, tunakwenda pale, wakati mwingine maji tayari yashaingia, anazalia njiani.
Changamoto zetu si kama nyinyi mnakuja huku siku zote hamzifahamu, mnazifahamu.
Kwa sababu changamoto sie zetu sie watu wauzi, jambo la mwanzo njia, kwa sababu njia kwa sie watu wauzi imekuwa kikwazo kikubwa, kwa sababu inaumiza mpaka miundombinu yetu, hali ya uchumi inakuwa ngumu kutokana na njia. Ona mfano mmoja tu, mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu walomba Mungu, unatoka huko saa 10 unafika pale maji yako juu, na wewe huna sehemu ya kwenda kufutari. Je, uende wapi? Tusubiri mpaka maji yatoke saa 4. Na mwisho juzi alipokuja Dokta Rais wa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, akatupa ahadi njia tutakutengenezeni. Kabla ya hapo kiongozi wa mwisho aliotoka Dr. Ali naye akasema kabla ya kuondoka njia itakuwa hata kama haijamalizika lakini itakuwa ishaanzwa. Lakini imefikia leo nanyi mnakuja mnataka tupeni changamoto. Changamoto zetu sisi za twauzi ndo hizo, au mnataka zipi baada ya hizo? Njia hichi ndio kikwazo kikubwa kwa sie.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Uzi Kisiwani Othman Mwinyi Haji amekiri kuwepo kwa kadhia hizo kama anavyosema.
Kero wanazozungumza wananchi ni kweli zipo, lakini kutokana na maneno ya viongozi wetu, yani hapa washakuja viongozi wengi kuja kusikiliza kero, lakini kero kila siku ndo hizo hizo. Hapa tuna kero yetu moja barabara, lakini barabara ndo tunaambiwa iko katika mpango, kwa tunaambiwa tusizungumzie sana, imo katika mpango, ila tunaomba ndo imo katika mpango, lakini tunaomba tufanyiwe ukarabati kabla huo mpango, kwa sababu mpango wa kujengwa pengine utakuwa uko mbali. Kwa hiyo tunaiomba serikali itufanyie ukarabati.
Bila ya miundombinu ya barabara hatutokuwa na maendeleo katika nchi yetu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Haitham Mohamed, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.